Nakushukuru na washukuru waandishi wa habari. Tarehe 1 Aprili 2021 nilizungumza na waandishi wa habari kumpongeza na kumpa ushauri wa CUF Rais Samia Suluhu Hassan. Katika tamko hilo nilieleza kuwa, na nanukuu hapa, Profesa Shivji amezielezea sifa tatu za Rais Samia Suluhu Hassan: mpole, mtulivu na msikivu. Anafikiri kabla ya kutenda. Hata hivyo, Rais Samia tayari ameonyesha kwamba kuwa mpole na mstaarabu hakumaanishi kuvumilia ufisadi na kutowajibika. Hatua aliyochukua dhidi ya mkurugenzi wa mamlaka ya bandari TPA ya kumsimamisha kazi baada ya taarifa ya CAG kuonesha kuwepo na ubadhirifu mkubwa katika mamlaka hiyo ni dalili ya awali ya kusimamia uwajibikaji. Katika tamko hilo la CUF nilimshauri Rais Samia kuwa, na nanukuu, ni vema kama atajiwekea lengo binafsi kuwa baada ya kipindi chake cha uongozi, iwe miaka 4.5 au miaka 9.5 ya uongozi wake, atakuwa rais wa kwanza wa Tanzania kushinda tuzo ya Mo Ibrahim. Bilionea wa Sudani alianzisha mtandao wa simu za Celtel ambao sasa aliuza kwa Airtel. Tuzo ya Mo Ibrahim inatolewa kwa rais aliyemaliza kipindi chake cha kuongoza nchi vizuri, kuimarisha demokrasia, kuheshimu na kulinda haki za binadamu, kupambana na ufisadi kwa mafanikio na kukuza uchumi unaoongeza ajira na kutokomeza umaskini. Hizi ni nukuu za awali kwamba tunajua kwamba rais anapofanya kazi vizuri ni manufaa kwa sisi sote bila kujali chama unatoka chama gani. CUF chama cha wananchi kimepitia waraka wa mkataba baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Emirati ya Dubai uliosainiwa Oktoba 25, 2022 wa ushirikiano wa uchumi na kijamii kuendeleza na kuimarisha uendeshaji wa bandari za maziwa na bahari ya Tanzania. Tunatambua kama chama umuhimu wa kuimarisha na kuboresha miundombinu, uendeshaji na usimamizi wa bandari zetu ikiwemo bandari ya Dar es Salaam kwa lengo la kuboresha mapato na kuongeza ufanisi. Aidha, tunatambua pia miongoni mwa njia madhubuti za kuimarisha bandari zetu kwa malengo haya ni kuboresha mapato na ufanisi, ni pamoja na kutumia mwekezaji kwa mfumo wa ubia, Public Private Partnership, au kwa mfumo wa Build, Operate na Transfer, BOT. Baada ya kupitia waraka wa mkataba baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Emirati ya Dubai, CUF chama cha wananchi kimelazimika kuongea yafuatayo kuhusu mkataba huo. Kwanza, chimbuko la mkataba huu ni ziara ya Rais Samia aliyoifanya Emirati ya Dubai Februari 2022. Wakati huo alikuwa hajatimiza mwaka toka kuwa rais, na alienda pia kuhudhuria maonyesho ya biashara ya Dubai 2020. Katika ziara hiyo, mamlaka ya bandari Tanzania Port Authority TPA na DP World, kampuni ya serikali ya Emirati Dubai inayosimamia bandari nyingi duniani, waliweka mkataba, walisaini mkataba au sio mkataba, Lakini wanaita Memorandum of Understanding, MOU, ya kuendeleza na kuendesha bandari za kimkakati za bahari na maziwa nchini Tanzania, kushughulikia maeneo maalum ya kiuchumi, maeneo ya logistics na safari za usafiri na kondo za biashara, trade corridors. Sasa waliweka makubaliano au memorandum of understanding kwamba waweze kufanya taratibu za kampuni hii ya PW PB PD World iweze kusimamia bandari za kimkakati za bahari na maziwa makuu.
DP World.
Sasa ukitazama ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 na mpango wa maendeleo ya miaka 5 hauelekezi kukabidhi kampuni ya nje kuendeleza na kuendesha bandari za kimkakati. CCM mabingwa kusema kwamba tunaongozwa na ilani ya uchaguzi, tunaongozwa na mpango wa maendeleo. Sasa ukipitia ilani ya uchaguzi ya CCM na mpango wa maendeleo, swala hili halimo. Lakini sitoshe, hakuna mjadala mpana, utafiti au upembuzi yakinifu uliofanyika kabla ya kuweka saini MOU ya Februari 2022 au kuweka saini mkataba huu ambao umewekwa saini Oktoba 2022. Vile vile bunge halijashiriki kujadili na kufikia maamuzi kuhusu mkataba huu. Ilikuwa jambo muhimu alau bunge nalo liweze kujua tokea zile hatua za awali, na isiwe kazi yake kuridhia tu mkataba wenyewe. Pamoja na mkataba huu kuwa na malengo mapana, awamu ya kwanza ambayo iko kwenye appendix ya hii appendix ya andiko hili, awamu ya kwanza imejikita kwa kweli zaidi kwenye bandari ya Dar es Salaam, kuendesha bandari ya Dar es Salaam na uwekezaji katika bandari hiyo ya Dar es Salaam. Umuhimu wa bandari ya Dar es Salaam hautoi mwanya kwa serikali kuingia mkataba bila ya mchakato wa zabuni ya wazi, open competitive tendering. Umuhimu wa bandari hii kwa uchumi na ustawi wa taifa letu ni vigezo vinavyofanya utaratibu wa kumtafuta mzabuni mmoja, single source procurement, kuwa sio utaratibu sahihi. Naweza kuwa nimefikia maamuzi kwamba tunahitaji bandari ipate management yenye uwezo. Sasa ikiwa kama serikali ilifanya mjadala na kufikia maamuzi hayo, ilipaswa kutoa tenda. Pana makampuni mengi makubwa ya kuendesha hizi bandari, wakajitokeza wakatoa utaratibu, ikapimwa Tanzania itapata manufaa gani katika utaratibu huo, Halafu akateuliwa mtu ambaye ataleta manufaa makubwa kwa nchi yetu. Hilo halikufanyika. Tatu, hoja ya tatu, mkataba huu nilivyousoma, na mimi sio mwanasheria, kwa hiyo mapungufu yangu yanaweza kuwa hapo, ni wa upande mmoja. Mkataba huu unaeleza zaidi wajibu na majukumu ya Tanzania. Kwa kweli hauelezi kinagaubaga wajibu na majukumu ya Emirati ya Dubai. Isitoshe, ibara ya 7.3 ya mkataba huu, hebu niitazame ibara ya 7.3. Ibara ya 7.3 kwa kweli inatoa mamlaka au inaipa mamlaka Emirati ya Dubai kuendeleza mikataba inapokwisha muda wake. Inasomeka hivi: once issued or granted, no authorization granted in relation to any project shall be revoked, altered, modified, or fail to be renewed or extended by the government of Tanzania or the relevant state authority or agency without prior consultation with the PCFC representing the Emirate of Dubai. Kwamba ukishatoa idhini, kisha upitisha mkataba, hakuna mradi wowote utakaofutwa, kubadilishwa au kutoendelezwa. Renewed kwa Kiswahili utasemaje?
Kutohuishwa. Kutohuishwa.
Kutoishwa unapokwisha bila idhini ya Emirati ya Dubai. Uko kwenye mkataba, nasoma mkataba. Na ibara ya 23.4 inaizuia kabisa Tanzania kujitoa kwenye mkataba huu. Ibara ya 24, 23.4. Ibara ya 23.4 inasema the state parties shall not be entitled to denounce, withdraw from, suspend or terminate this agreement in any circumstances, including in the event of material breach, fundamental change of circumstances, severance of diplomatic or consular relations, or any other causes recognized under international law. Kwamba mkataba huu hautavunjwa, hautaondolewa, hautasitishwa kwa jambo lolote lile, hata mkivunja uhusiano wa kidiplomasia, mkataba huu itabidi uendelee. Limo katika mkataba. Sasa unajiuliza, hii mikataba yote inapaswa ipitiwe na mwanasheria mkuu wa serikali. Na halafu kuna kipindi tulielezwa, mama mwenyewe alitueleza kwamba Profesa Kabudi sasa atakuwa na kazi maalumu ya kuhakikisha kwamba mikataba yote anaipitia, tusiwe na mikataba ya hovyo hovyo. Sasa najiuliza, huyu mwanasheria mkuu wa serikali aliusoma mkataba huu au ndugu zetu wa Dubai Wametuletea, wameuandika wakatuletea, tukaupokea. Kila mtu akawa CCM kweli kweli, na akichukua chako ikawa tena mambo yaende, au kuna lengo la kummaliza mama kwamba tupitishe tu mikataba hii, halafu watu wakianza kulalamika mwenye kuchukua dhamana awe rais wa nchi, kwa sababu rais sio mwanasheria. Kwa hiyo watu wanaopaswa kumsaidia ni wale wanasheria ambao watapitia maswala haya, waseme kwamba hili linaweza kutuletea matatizo. Tunahitaji rais afanikiwe. Tunahitaji rais apate tuzo ya Mo Ibrahim kwa kuendesha serikali chini ya utawala bora. Lakini kwa madudu haya, kwa huu mkataba huu, unabaki unastajabu. Hivi kweli wanasheria wameupitisha? Nimemsikia hata shangazi. Shangazi anastuka. Mnamuelewa shangazi?
Maria Fatma Karume.
Hata shangazi kastuka. Ya Rabbi, tunakwenda wapi? Nani hasa anamtaja Fereshi ndio ndolo mwanasheria mkuu wa serikali? Kwamba hivi kweli umeusoma? Umeusoma mkataba huu? Tusiende kwenye mambo ya nje, twende kwenye mkataba wenyewe ulivyo. Swala lingine, mkataba huu unaeleza kuwa migogoro yote itatatuliwa kama serikali inakuwa na mgogoro kuhusu mkataba huu, basi mgogoro huu utatuliwe Johannesburg, Afrika ya Kusini, kwa kutumia kanuni za Kamisheni ya Umoja wa Mataifa ya Sheria ya Biashara ya Kimataifa. Lakini hapa Tanzania kuna sheria iliyotungwa mwaka 2017. Huwezi tena ukaingia mwanasheria mkuu wa serikali ukamshauri rais atie saini au aukubali mkataba ambao unakinzana na sheria ya nchi. Mkiiona ile sheria ya nchi, Rais Magufuli ameshaondoka, basi na sheria haifai, basi muibadilishe kwanza kabla ya kuingia katika mikataba. Zaidi ya hapo, malengo mapana ya mkataba huu yanaipa hii kampuni ya Dubai DP World fursa ya kuendeleza bandari za kimkakati na maeneo maalum ya kiuchumi. Kwa jinsi ulivyoandikwa, mkataba huu unaua kabisa mradi mkubwa wa kujenga bandari ya Bagamoyo na eneo la uwekezaji la Bagamoyo, kwa sababu ile bandari ilikuwa na eneo lake la uwekezaji. Sasa mkataba huu kwa ujumla unasema mambo haya ya kuendeleza maeneo ya uwekezaji na bandari za mkakati
Bandari kavu.
zitasimamiwa na DP World. Matokeo yake tayari, kama mnakumbuka, mradi wa bandari ya Bagamoyo na eneo lake la uwekezaji ulifanyiwa upembuzi yakinifu na kampuni ya kimataifa ya COWI yenye makao makuu yake Copenhagen, Denmark, na taarifa ya upembuzi huo iliwekwa hadharani Januari 2013. Mimi niliipitia hiyo taarifa na ikasema kwamba hiyo taarifa inaeleza huu mradi ni mradi mzuri na kwamba utaifanya Tanzania kuwa kitovu cha usafirishaji, biashara, viwanda katika Afrika Mashariki na ya Kati. Rais Kikwete kabla hajamaliza kipindi chake Akidhani ataulinda ule mradi, akaenda kuweka jiwe la msingi. Gharama ya mradi huo ilikuwa dola za Marekani bilioni 10. Wawekezaji katika mradi huo ilikuwa ni kampuni ya serikali ya China, China Merchants Holding International, na serikali ya Omani. Mradi umeanza toka 2013. Utekelezaji wa awamu ya kwanza ulitarajiwa huo umekamilika mwaka 2020. Lakini katika kipindi cha Rais Magufuli mradi huo ulisuasua, nadhani hakupenda, kwa hiyo haukuendelezwa. Sisi katika tamko letu la CUF la tarehe 1 Aprili 2021 tulitoa wito kwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake kuweza kupitia upya mradi huu na kuweza kuutekeleza. Baada ya mkataba huu na Emirati ya Dubai na serikali kutoonesha nia thabiti ya kutekeleza mradi wa Bagamoyo, kampuni ya serikali ya China, China Merchants Holding International, tayari imejitoa kwenye mradi wa Bagamoyo na eneo lake la uwekezaji. Hata mfuko wa uwekezaji wa Oman ambao bado wapo hapa unasuasua kuona kama huu kweli mradi utatekelezwa. Sasa kwa kufanya maamuzi ya kwamba DP World sasa ndio inasimamia miradi ya kimkakati ya bandari na maeneo ya uwekezaji, mradi huu wa Bagamoyo una hatari kabisa ya kuweza kutoshughulikiwa, usishughulikiwe kabisa. Sasa kuna mambo yalikuwa yanafanyika bila utaratibu wa kuweza kupata mzabuni ambaye amepatikana katika taratibu za kiushindani na kufuata sheria ile ya manunuzi ya serikali. Mambo haya yametokea katika kipindi cha awamu ya 5. Tulitegemea kwamba sasa tuweze kufuata taratibu zilizo nzuri. CAG ameonyesha matatizo makubwa na fedha ambazo zimepotea kwa kutoweza kuifuata taratibu za kununua kwa ushindani wa kupata mzabuni ambaye ameshindanishwa na wazabuni wengine. CUF Chama cha Wananchi kinaamini kwamba njia nzuri zaidi ya kufikia maamuzi kama haya ni kuanza na tathmini ya utendaji. Kwa mfano, swala hili la bandari lingeanza na tathmini ya utendaji wa TICTS iliyopewa mamlaka ya kuendesha bandari, kuona tuweze kupitia vipengele ambavyo vina matatizo, tuweze kuitazama tena sheria ya manunuzi na tuweze kuwa na mchakato ambao utatoa imani kwamba mambo haya yamefanyika katika utaratibu ulioko mzuri. Na hata kama unafikia malengo ya kusema kwamba tunafanya single sourcing ya kumtafuta mnunuzi au mwekezaji mmoja kwa sababu tuna sababu nzuri za kufanya hivyo, sababu hizo ziwekwe hadharani. Bunge linaweza kusaidia katika hili na kuisaidia serikali kwa kusema mambo yaliyo wazi kwamba mkataba unakinzana na sheria zetu. Kwa hiyo serikali, fanyeni marekebisho ili mkataba uende vizuri, tusiingie kichwa kichwa katika hili. Na kwa kweli tatizo linaweza kuwa kwamba mwanasheria mkuu wa serikali na wasaidizi wake hawakumtendea haki rais kuweza kumjulisha sheria za nchi zilivyo, na kwamba tusiwe na vipengele ambavyo vinakinzana na sheria ya nchi. Huu Ndiyo ushauri wetu, na ni ushauri tunautoa kwa nia njema kwamba rais anapofanya vizuri ndipo sisi sote tunanufaika. Na ikiwa tunahitaji kuwa na mkakati mzuri wa kukuza uchumi wa nchi unaoleta manufaa kwa wananchi wote, basi inapaswa tuweze kuwa wazi katika swala zima la kupata mkataba uliokuwa mzuri. Kuna kwenye mitandao kuna maelezo mengi sana ya kwamba mkataba huu hauna ukomo, na ndio maana nimeeleza katika kile kipengele cha 7.3. Hamna mahala ambapo unasema, watu wengine walikuwa wanazungumza kwamba labda mkataba unasema kwamba utaendelea kwa miaka 100. Hakuna ibara inayosema hivyo. Lakini ile ibara ya kusema kwamba serikali ya Emirati ya Dubai inabidi itoe idhini katika swala zima la kusitisha mkataba, na kwamba mkataba ukimalizika serikali ya Dubai itoe idhini kama mkataba huo unaweza kuendelea ama hauwezi kuendelea. Hiyo ndio imesababisha wengine waeleze kwamba kwa jinsi ulivyo kwa kipengele hiki mkataba huu maana yake ni kwamba hauna ukomo, na ndani ya mkataba yenyewe haijaelezwa kwamba mkataba huu utakuwa wa muda huu. Kuna vipengele ambavyo vinaeleza kwamba kuna mambo fulani yatabidi yaweze kukamilika katika miezi 12. Lakini kwa hiki kifungu cha 7.3, tafsiri ya wanasheria wengine ni kwamba kwa sababu wamepewa idhini, wamepewa mamlaka ya kutoa idhini kama mradi umekamilika. Sasa wao ndio wanatoa mamlaka kwamba usitishwe au uendelezwe. Kwa hiyo miradi kama hiyo inaweza ikaendelea. Kwa hiyo mkataba una kasoro, wanasheria wengi wameandika kuhusu swala hili. Kwa hiyo unahitaji kwa kweli uweze kuchambuliwa na uweze kurekebishwa. Nashukuru, asanteni sana.